Mercy on him.
Alilia Mungu awe na huruma kwake.
But Saul said, "I'm not wrong.
Lakini Sauli akasema sijakosa, ni watu,
It is the people. And I want to offer this animal to your God."
na nataka kutoa hiyo wanyama kwa Mungu wako.
That one, God despises that.
Mungu hapendi hiyo.
God despises the proud.
Mungu hapendi wenye kiburi.
That shows that you are proud.
Hiyo inaonyesha kuwa una kiburi, na ukikuwa hivyo, acha nikwambie kitu moja,
And when you are like that, let me tell you one thing. It is now the anger of God will destroy you.
hasira ya Mungu itakumaliza.
It is now not the devil.
Kwa hivyo sasa si shetani, Mungu atatoka na shetani atakuangamiza na hukumu itakuja juu yako.
God will withdraw, the devil will destroy you. And judgment will come upon you. When you have the walk with Christ,
Kama umetembea na Kristo, kuna makosa.
there are mistakes. Sometimes you get it wrong.
Wakati mwingine haupati sawia,
Sometimes you speak what you should not speak at all, at all, at all, at all.
wakati mwingine unaongea yale ambayo huhitajiki kunena kabisa kabisa.
Sometimes you do what you should never have done.
Wakati mwingine unafanya kile ambacho hukustahili kufanya, lakini unajipata umefanya.
But you find yourself you have done it. And now this thing want to destroy your life.
Na sasa hii kitu inataka kumaliza maisha yako, inataka kumaliza ndoa yako, inataka kumaliza kanisa, inataka kumaliza kila kitu.
Want to destroy your marriage. Want to destroy the church. Want to destroy everything. Do this.
Fanya hivi, enda kwa Mungu, piga magoti, lala chini, kaa pa hapo, useme Mungu, nakubali
Go to God. Kneel down. Lie down. Sit there. And say, "God, I admit I am wrong.
nimekosa, kuwa na huruma.
Have mercy." That will save you.
Hiyo itakuokoa, itaokoa ndoa yako, itaokoa huduma yako.
Will save your marriage. Save your ministry. Never justify any wrongdoing.
Usiwahi justify makosa yote umefanya.
Every time you find that you are wrong,
Kila wakati ukipata kwa umekosa, na siku moja utakosa,
and one day you will be wrong. One day you will be wrong.
siku moja utakosa.
Any time you find that you are wrong,
Wakati wote unapata kuwa umekosa, enda kwa Mungu
go to God and come smart with your sins.
na uwe wazi na dhambi zako, usifiche.
Don't hide. The Bible says, I think it's Psalms 32, verse 5, you read to 10, it says that I hid my sin for so long,
Kwa nilificha dhambi zangu kwa muda mrefu na ilikuwa inaniua,
and it was killing me. Then I said, "I will admit my sins."
na nikasema nitakubali dhambi zangu, na ukanisamehe na ukaniponya.
And he said, "Then you forgave me and you healed me." And I want to speak to someone here.
Nataka nene mtu hapa, umefanya kitu kisichostahili kinyume mtu fulani,
You have done something wrong against someone, against your partner,
kinyume na partner wako,
against someone in the church,
kinyume na mtu yeyote kanisani, na unaificha,
and you hide it. And you don't want to come smart to say, "I'm wrong."
na hutaki kusema wazi kuwa nimekosa.
You are trying to say, "Oh, I did this because of this and because of this."
Unajaribu kusema nilifanya hii sababu ya hii, sababu ya hii,
And even you want to create enmity with the people because of that.
na hata unataka kuleta uadui na watu sababu ya hiyo.
I've seen some people, they do something wrong against a brother, a sister, and then when they don't want to come smart,
Nimeona watu wanafanya kitu kisichostahili kwa ndugu yao, na hawataki kufanya wazi, wanataka kwenda hivi, na wanataka kulaumu mtu, wanataka kupiga vita ule mtu.
and they want to do like this, and they want to blame the person. They want to fight the person. Let me tell you this thing.
Acha nikwambie hivi, sijui kila kitu kuhusu Mungu, lakini najua hii, Mungu ni mwenye haki.
I don't know everything about God, but I know this. God is very just. If you do that, be sure you'll be destroyed.
Ukifanya hivyo, kwa hakika utaangamizwa, hakika utakuja chini.
Be sure you'll come down. One way that will keep you strong.
Njia moja ambayo itakuweka mwenye nguvu,
If you realize I'm wrong,
ukigundua nimekosa, kubali.
admit. If you realize you are wrong, always say, "I admit I'm wrong, I'm sorry.
Ukigundua umekosa, kila mara sema nakubali nimekosa, pole, Mungu nisaidie.
God help me." Against your partner, against the church member, your neighbor, even that neighbor who hates you.
Kinyume na partner wako, kanisa, watu wa kanisa, majirani wako, hata ule jirani anayekuchukia.
One time, all the hatred is not on her side.
Siku moja chuki yote si kwa upande wake.
There is somewhere you also wrong.
Kuna mahali pia wewe ulikosea.
You know there's a place you spoke wrongly.
Unajua kuna mahali uliongea vibaya.
Admit also.
Kubali pia.
Even your husband, your wife, the one you say that they are bad people.
Pia mke, mume wako, mke wako, wale ambao unasema ni watu wabaya.
If you want God to save you,
Kama unataka Mungu kukuokoa, kubali.
admit it.
There is a lady we were praying that she gets married.
Kuna msichana alikuwa anaomba kuwa aoleke, na tukaomba kwa muda mrefu, lakini siku moja akakuja kwangu
And we prayed for so long. But one day she came to me and she said, "Apostle, I want to tell you the truth.
akasema, "Mtume, nataka nikwambie kitu.
My first marriage broke because it's me who went outside marriage."
Ndoa yangu ya kwanza ilivunjika sababu mimi nilitoka nje ya ndoa."
And I said, "That is done.
Nikasema hiyo imeisha.
Now you are going to have your marriage.
Kwa hiyo sasa unaenda kuwa na ndoa yako, umekubali.
You have admitted." Now we pray.
Sasa tunaomba.
She's married now.
Sasa ameolewa.
Now, sometimes in your marriage,
Wakati mwingine kwa ndoa yako
you say, "Oh, he's a bad person.
unasema au ni mtu mbaya, ni msherati, ako hivi, yuko hivi, yuko hivi.
He's immoral. He's like this. She's like this. She's like this." But please, if you want true healing,
Kama unataka uponyaji wa kweli, kubali ubaya wako.
admit your part. Before your husband took that direction,
Kabla mume wako achukue hiyo njia,
sit down and see what did I do that pushed him to do this.
kaa chini na ujiulize, nini nilifanya ambayo ilimsukuma afanye hii?
Before your wife became like she is now,
Kabla mke wako awe namna ako saizi, kaa chini na uangalie nini niliyofanya na akakuwa hivi.
sit down and see what did I do that she became like this. Before church members started treating you in a certain way,
Kabla watu wa kanisa waanze kutreat kwa namna fulani, kaa chini na uone nini nilifanya
sit down and see what did I do that made church members to start treating me like this.
ambayo ilifanya watu wa kanisa waanze kumtreat namna hii.
You cannot say